Baada ya kugundulika kuwa kuna uwepo wa jezi feki za Simba na Yanga na zimebainika kuwa kuna uwepo wa jezi feki za Azam FC, ambapo meneja masoko wa Azam FC Tunga Ali alifika katika eneo la tukio na kugundua kwamba kuna shehena nyingine ambayo ilikuwa imefichwa ndani ya godown hilo ikiwa imesheheni jezi feki za Azam FC, ambapo alieleza mbele ya Waziri Ashatu Kijaji namna ambavyo inatia hasara na kudhorotesha maendeleo ya klabu yao kutokana na uwepo wa jezi hizo feki, ambapo huwa zinatangulia mikoani kabla wenyewe hawajapeleka jezi original.
Tupige maneno kidogo. Hayo vipi?
Ah, safi.
Bwana, kama mnavyoona hizi ndio jezi ambazo za klabu ya Azam FC ambazo tumezikamata leo. Mzigo mwingine ukiangalia ni ule pale. Kuna jezi ipo hapa ya blue ambayo ni feki. Kuna jezi ambayo ya gold. Gold ilikuwa tofauti. Yaani ile sio gold yenyewe ya mtoko wa taifa. Ukiangalia nyuma huku wameandika mpaka majina. Sisi jezi zetu za wachezaji huwa kabla hatujaziandiki, then zikija hapa ndo zinaandikwa. Lakini pia ukiangalia hata stretching zake, stretching za hizi, umeona hizi zinafubuka kwa muda mfupi tu. Lakini hata ukiangalia kitambaa chake, kitambaa unachokiona hapa ni kitambaa ambacho kiko laini sana, kitambaa ambacho ukifua na maji yoyote hii jezi inafubaa. Lakini pia ukiangalia hata huu ufumaji wake unauona ni umekuwa loko sana. Lakini hii jezi ikienda sehemu yote, ukiweka muda mrefu umeianika, ukifua tunakuanika ikakaa tu muda mrefu, inaanza kubadilika rangi. Lakini hata ukivuta hivi jezi, ukiwa unavuta hivi tu, ukiwa unavuta hivi, hii rangi inaweza kubadilika kuwa nyeupe. Kwa hiyo mzigo mwingine ni huu hapa. Na huu wote ulishaanza kwenda sokoni, nadhani mliona mikoani. Mikoani jezi nyingi zimeanza kwenda, na hii awamu nyingine pia ilikuwa inakwenda. Hii inamaanisha kwamba jezi feki zilikuwa nyingi sana. Lakini tunashukuru leo kwa kushikana vilabu vyetu vingine vya Yanga na Simba na Yanga. Tangia jana mlizani mliona Ashimuibwe usiku tunapambana, lakini mpaka imefika asubuhi, umeona Ally Kamwe tulikuwa naye usiku, lakini mpaka leo tumeweza kukamilisha. Lakini waambie tu wa Tanzania waendelee kupenda kutumia vitu vyetu ambavyo kwa sahihi. Asanteni sana.
Timu yetu ilikuwa ni lazima baada ya kugundua kwamba kuna jezi za mtindo huo kwa timu kubwa hizi za Kariakoo kama Simba na Yanga, ilikuwa ni lazima tu timu kama Azam Football Club iwepo. Na kinachouma zaidi pia ni kuona kwamba kuna jezi pia mpaka ya timu ya taifa ambayo iko hapo katikati, na mnajua kwamba maafisa habari wote wa hizi klabu kubwa tatu na wengine tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo tunajua wote kwamba kwenye vyanzo vya mapato vya hizi klabu zetu hapa, ukitoa gate collection ni uuzaji wa jezi, bidhaa ambazo zina nembo ya klabu husika, na ni bidhaa ambayo tunanufaika nayo pengine kabla ya kuanza kwa msimu, mwanzo wa msimu, na pengine raundi ya pili ikianza au ilikitoka toleo maalum la klabu husika. Sasa inapotokea mwamba mmoja kama huyu amefunga shehena yote hii kwa ajili ya klabu moja ambayo inanufaika kwa muda mfupi, si ndio nasema yani ana umwamba wake wa kishetani, labda niweke hivyo, inapendeza zaidi. Nilipoambiwa na ndugu yangu Ally Kamwe na idara yetu ya masoko, wote mmeona wako hapa, meneja wetu, mkurugenzi wetu wa idara ya masoko, nikasema naenda leo tunapigwa wote.
Mimi sikupigwa. Sema tunapiga wote.
Hapana kaka. Walichagua clip za kuonekana upo. Lakini ni jambo la kujivunia kuona kwamba serikali yetu na yenyewe imekaa mguu mbele kuhakikisha kwamba inatetea klabu zetu. Utandawazi umekuwa ni mkubwa, klabu zinaanza kunufaika na vitu vyake, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa ishara njema ni kama hivi ambavyo mnaviona. Anonymous Tip imesogeza timu ya kwanza, timu ya pili, timu ya tatu. Mheshimiwa, tunaamini kwamba hii ni sehemu ndogo tu ya vitu ambavyo tulipaswa kuviona. Ukitoa hii mizigo ambayo iko kwenye magodown, kuna uwezekano wa asilimia angalau 75 mpaka 80 Kariakoo kwenye maduka makubwa, kwenye masoko makubwa, tayari huu mzigo pengine upo huko, watu wanaendelea kujimwaga nao. Inawezekana kuna godowns zingine ambazo zimeamua kuwa na vifua vya chuma, hii mizigo ipo imefichwa huko. Kwa hiyo hizo siku 7 ambazo umetupa, tunakuombea heri, ikibidi zitafupika, tunakuombea heri, lakini itakapotokea tena nyakati kama hii, tunaomba utushike tena mkono. Hapa ambako na sisi kwa wenzangu waandishi wa habari sasa na watu wengine ambao wataangalia hizi makala, ni kwamba itakapotokea, maana sasa klabu inabidi tuanze kutangaza zawadi
Kaka unaongea muda mrefu, jezi zako ziko 50 tu.
hizo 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 hizo.
Itakapotokea kwamba unayo tip kuhusiana na mizigo hii kwa ajili ya klabu zetu, mamlaka ziko, Tume ya Ushindani imesema, kuna Mheshimiwa Waziri amesema pia kuna namba yake iko wazi, ofisi iko wazi saa 24 siku 7 za wiki. Tusaidianeni huko ili tutakapokwenda uwanjani na mashabiki waumie. Sio shabiki wa 25,000 jezi anaumia, 35,000 45, shabiki wa 8,000 kala buyu. Inawezekana pia ni jezi ambazo zinatuongezea mamluki kwenye timu zetu bila kujua, kwa sababu inapatikana tu kwa bei rahisi. Look at this jezi.
Shahidi usiondoke nao.
Jezi haijulikani kama ni gold au kama ni njano. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana support ambayo tunapata kwa wenzetu waandishi wa habari. Tutashirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa ametugea muda wa kusubiria, tuko pamoja. Tutahakikisha kwamba hili jambo linasimamiwa kwa sababu tunaamini mtandao wake ni mkubwa.